Oh yes, God bless you. Leo nitakufundisha mambo 7 ya kumwomba Mungu kabla haujamuomba pesa. Pesa ni matokeo ya kazi ya mtu ambayo huwa anaifanya hapa duniani. Mtu yoyote baada ya kufanya kazi fulani, reward yake ni pesa. Ingawa sio kila kazi unayofanya unaweza ukalipwa pesa, lakini mara nyingi ukifanya kazi fulani, malipo yake yanathaminishwa kwa kiasi cha fedha ama pesa ama hela. Inatumika kwenye lugha tofauti tofauti. Sasa kabla haujamuomba Mungu akupe baraka za pesa, jitahidi kwanza umuombe haya mambo makuu 7. Nitaenda haraka haraka kidogo. Jambo la kwanza la kumuomba Mungu kabla haujamuomba pesa. Cha kwanza, hakikisha unamuomba upendo, kwa sababu ukiwa na pesa nyingi alafu ukakosa upendo kwa watu, utajikuta unatumia pesa hizo kuwanyanyasa watu. Mtu mwenye pesa ambaye hana upendo na jamii atatumia pesa kukomesha watu, kitu ambacho kinaweza kikamsababishia mwisho mbaya katika mfumo mzima wa maisha yake. Vile vile muombe Mungu hekima. Jambo la pili la kumwomba Mungu kabla hujamuomba pesa, muombe Mungu hekima. King Solomon alikuwa ni miongoni mwa wanadamu tajiri ambaye hakuwahi kutokea na inasemekana huenda hatakuja kutokea kabisa. Lakini kabla ya Mungu kumbariki pesa nyingi na utajiri mwingi, fedha, dhahabu, aliweza kumbariki hekima za kuweza kutawala hiyo fedha ili dunia iweze kuona ukuu wa Mungu kutokana na utajiri wake. Sio dunia ijute kwa nini fulani amekuwa tajiri.